Bwana, mambo vipi? Na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa visa, mikasa, simulizi na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea kila siku ulimwenguni kwenye YouTube channel yetu ndio sehemu sahihi kabisa kabisa ambapo utapata mfululizo wa matukio yote yenye dhamira ya kuelimisha sambamba na kuburudisha. Na siku ya leo kufuatana na tukio ambalo lilikuwa liweza kutokea la mwanamke ama msichana kuweza kubadilisha jinsia badala ya jinsia yake ya kike ambayo amekuwa amezaliwa nayo na kubadilisha kuwa na jinsia ya kiume, na tuliweza kupiga naye story na kusikia kama ulivyoweza kusikia mfululizo wa ile interview ambayo tuliweza kufanya naye, na aliweza kutueleza maneno mengi ambayo yalipelekea yeye kumfanya mpaka kuwa kwenye ile hali yake, kama alivyoweza kusikia kwamba aliweza kusema sababu na chanzo kamili ambacho kiliweza kumfanya vile ni mume wake ambaye alikuwa anaishi naye zamani kumfanya vitendo ambavyo aliweza kumfanya ni vitendo vya kumloga. Sasa baada ya pale ikabidi kama tulivyoweza kukuahidi kwamba baada ya kuongea na mwanamke yule ambaye amebadilishwa jinsia, bila shaka tutaweza kuzungumza na Jafari tupate kujua kwamba kwa nini kafanya vitendo ambavyo amefanya. Baada ya Jafari tuje kuongea na mama yake Jafari, kama kuonesha kwamba mama yake Jafari na mwenyewe anaungana na Jafari kuyafanya yale, na kama itabidi tutamtafuta mganga ambaye alishiriki kuyafanya yale ambayo ameyafanya. Na this time tunakwenda kupiga story na majirani ambao ni watu wa karibu sana wa mwanamke huyo ambaye amebadilishwa jinsia kutoka kwenye jinsia ya kike kwenda kwenye jinsia ya kiume. Vitu pekee ambavyo tutakwenda kuzungumza nao yaweze tu kutuambia kwamba wao kama wao tukio wanalifahamu vipi kwamba ni kweli yule mwanamke amebadilishwa jinsia, ama wao na jinsi wanavyofahamu kwamba ni kweli yale mambo ambayo alikuwa anazungumza yule mwanamke kweli yale mambo yapo. Mwanamke aliweza kusema kwamba Jafari ndiye chanzo cha yeye kuwa vile, kwamba wao watakwenda kutoa ushuhuda kile ambacho nakifahamu kuhusiana na Jafari aliyoyafanya kwa mwanamke yule. Mbele yako ni majirani ambao tunakwenda kupiga nao story hao hapa. Mdada, mambo?
Poa, habari yako?
Alhamdulillah, kama kawa kabisa.
Kama kawa, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Sasa kufuatia na tukio ama skendo ambayo imeweza kutokea mtaani kwenu, tukio ambalo linasema kwamba kuna mwanamke ama mwanadada ambaye amebadilishwa jinsia kutoka kwenye jinsia yake ya kike kwenda kwenye jinsia ya kiume. Tukasema tufunge safari mpaka kwa majirani ambao wanakwenda kutogea ushuhuda vile ambavyo wao wanaamini kuhusiana na tukio zima. Sasa tukasema tuje tuongee na wewe ili mradi uweze kutugea kwamba kile kitu ambacho unaamini kipo kutokana na mada ile. Sasa je, labda kwa watu ambao wanakutazama Watanzania ambao hawakufahamu jina na wanatamani kufahamu, unaweza kujitambulisha?
Kwa majina anaitwa Niram au Ladiva, wote majina yangu. Kwa hilo tukio hapa kweli lipo na limesambaa sana,
Kwa hiyo kitu ambacho nataka utuambie kwamba 100% kwamba tukio ni kweli limetokea.
100%, yaani halina mpinzani, lipo wazi wazi.
Sasa kwa wewe jinsi ambavyo unafahamu, nini chanzo kamili cha tukio hilo?
Hapo kwenye chanzo sasa, yaani chanzo navyosikia, yani huyo msichana aliyefanya hilo tukio alikuwa anaishi na mume wake anaitwa Jafari. Huyo Jafari ni mtu ambaye yani choka mbaya, yani hajielewi, hajitambui, alikuwa amjali. Yaani baada ya mwanamke kuona mazingira haendi sawa, hajaliwi, hali kwa wakati, yani hata inafikia wakati hata mafuta ya kupaka mtoto wa kike hana, anapauka.
Wewe kama wewe Jafari unamfahamu?
Jafari namfahamu. Ni kijana mmoja malaya sana, muuni, hajielewi, hajitambui, mwenyewe kunitongozaga. Lakini kutokana na alivyokuwa siwezi kumkubalia, alimkataa
Mdada ama mwanamke ambaye aliyekutwa na tatizo aliweza kusema kwamba Jafari ni mtu ambaye hali yake ngumu, ila kwa Watanzania kwa sasa tunaweza kusema choka mbaya. Je, lina ukweli ndani yake?
sana. Choka mbaya vibaya sana.
Choka mbaya kiasi kwamba kushindwa kumtunza mwanamke wake, aliweza kufikia kiwango hiko?
Yeye mwenyewe ajitunzi, yani mwenyewe ukimuona ajitunzi. Yaani sawa sawa na jiko na majivu basi. Yeye kapauka kuanzia akili mpaka mwili. Hajielewi. Ndio maana mwanamke akamkimbia akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Baada ya tukio hilo sijui ndio kija kutokea nini? Tunasikia mara mtu tayari kashaikwa maumbile ya kiume.
Sasa inasemekana kwamba Jafari na familia yake, nikisema familia yake nakuwa namaanisha ndugu pamoja na wazazi ambaye ni mama, wameungana kwenda kwa mganga katika kumbadilisha jinsia yule mwanamke. Wewe kama wewe, kitendo ambacho amekifanya Jafari, wewe unakionaje kwanza?
Ni udhalilishaji.
Alafu ni kitendo kichafu sana katika jamii. Mimi binafsi sijapendezewa. Alichokifanya Jafari sijapendezewa kwa kweli.
Kama tukikwambia uvae viatu vya mwanamke ambaye amefanywa kitendo kama hiko, au kwa lugha rahisi naweza nikasema kwamba wewe ukiwa kama mtu ambaye amefanywa hiko kitendo, ungeweza kuchukua uamuzi gani?
Kwa upande mwingine ningekuwa naona aibu, ila kwa sababu ile hali siipendi na siitaki, ningeenda kuangalia upande wa pili. Kama ningeenda hospitali, ingeshindikana hospitali, ningeenda kwa wataalamu wa kienyeji, si wa Kiswahili hao. Nikaenda kutibiwa. Kama uwezekano wa kutibiwa ungekuwepo, ningetibiwa.
Kwani wewe unaweza kumkimbia mwanaume wako kisa tu hana kipato kikubwa?
Uenda kukimbia kwa usawa sasa hivi? Na kukimbia kabisa. Maanake huwezi ukamiliki mwanamke afu unajua mimi sina uwezo. Kuna zile hali ambazo za kuvumiliana sawa, lakini inapofikia hatua inazidi kikomo, mimi nakukimbia kabisa. Siwezi, na kukimbia na kukimbia.
Sasa ungejisikiaje kama na wewe umemkimbia mwanaume wako alafu unapatwa na kitendo kama Jafari ambacho amemfanyia mwanamke wake?
Aise. Mimi hata sijui ningemfanyaje Jafari. Sijui ningemfanyaje. Kwa sababu kama yeye alienda kufanyia Tanga, mimi ningeenda kufanyia Sumbawanga au ningeenda kufanyia Pemba. Maana hawezi kujua mimi nimezaliwa katika nini? Katika mji gani na kitovu changu kimezikiwa sehemu gani. Tungekomeshana tu basi.
Tunaweza kuona kwamba wanawake ndio watu ambao hawawezi kuvumilia shida. Mke wa Jafari alimkimbia Jafari kwa sababu hakuwa na kitu mpaka kwenda kuishi na mwanaume mwingine. Sasa ukiwa kama mwanamke, unaona kitendo ambacho wanawake wanakifanya kuwakimbia wanaume zao kwenda kuishi na wanaume wengine mpaka hii hali inawakuta, unaona ni kitendo sahihi kweli?
Kwa upande mwingine sio sahihi, kwa sababu na inategemea, kwa sababu shida zinazidiana. Kwa mfano mimi nakuvumilia shida, mume wangu sana kuvumilia shida, na kuvumilia leo, kesho, kesho kutwa, ila unapopata wewe ile hela ambayo mimi naisubiria kwa muda mrefu, naenda kuonga wanawake wengine au naenda kunywea pombe unalewa, hapo nitakuwa nashindwa ni jinsi gani ya kuvumilia. Ndio maana nafikia hatua tunakimbia katika ndoa zetu.
Ikitokea kwamba ili mwanamke yule kupona anatakiwa arudi kwa Jafari, je, unamshauri nini yule mwanamke aweze kurudi kwa Jafari kweli ili mradi aweze kupata nafuu yake?
Mimi simshauri arudi kwa kweli. Hapana, simshauri kwa sababu huwezi kujua leo akufanyia hivi, kesho anaweza kufanyia kitu kingine. Jafari yule na mama yake wanajuana, huenda akamfanyia vile kwa kusudia kitu kingine tofauti na pale. Anaweza akamchukua tena akarudiana katika ndoa, mamake Jafari akamshauri mtoto wake afanye kitu kingine, mwisho wa siku anakuja kukuta mara kachomwa kisu, katolewa roho hivi na hivi hivi na hivi. Matukio mengi, anaweza kujikuta amekufa ghafla huko ndani, midamu puani, nini nini. Kumbe tatizo ni mapenzi na mambo mengine. Basi siwezi nikamshauri akarudi kwa Jafari.
Inasemekana ya kwamba mamake Jafari naye ni kiongozi wa mambo ya kishirikina. Kwa tafsiri nyingine naweza nikasema kwamba mamake Jafari ni mshirikina. Ina maana mamake Jafari ameungana na Jafari katika kumtengeneza yule mwanamke kuwa na maumbile ambayo sio ya kiume. Wewe unaamini vipi hii kauli? Je, kweli mamake Jafari anaonekana kuwa mtu wa design hiyo?
Shoga yangu, kuna siku macho yangu ilishamshuhudia Mama Jafari anavunja nazi kati kati ya barabara. Yaani unajua barabara hapo inapita magari makubwa makubwa, kati kati mchana kweupe. Si dalili ya ushirikina hiyo? Yaani kila tukio litakalotokea baya hapa mtaani. Mama Fatuma, si unakumbuka alivyokufaga ghafla ile? Mama Jafari tusikia akifa mtu tutasikia Mama Jafari kashiriki, Mama Jafari kashiriki. Mimi 100% yule mama kama mshirikina, mimi naamini mshirikina, ushirikina anao. Kwanza macho yake ukiona unaonaje? Macho mekundu.
Mnawezaje mtaani kuishi na mtu wa design hii? Labda ameshawahi kufanya kitu gani ambacho kinaweza kikawapelekea kwamba muondokane na hali ya mamake Jafari?
Itafikia hatua tutamchoka na tutajua tunafanya nini, lakini sababu serikali haiamini uchawi. Unaweza ukampiga mtu ukasema kafanya kitu fulani kwa sababu ya uchawi, serikali ikaja kuingiza wewe ndani, akaachwa mchawi, ukaja kuingizwa wewe ndani kwa sababu serikali haiamini uchawi. Kwa hiyo kama Mungu ataamua kumchukua ndio tutakuwa tumeondokana na mambo yake. Ila kama Mungu ataendelea kumweka tutazidi kukomoka.
Labda kukiwa kama jirani, kitu gani ambacho unaweza kumshauri mke wa Jafari ili mradi kuondokana na ile hali ambayo aliyokuwa nayo?
Kwa upande wangu mimi kumshauri labda aende kwa mganga kama.
Semekana kwamba Jafari hayupo tayari kumgangua au Jafari hayupo tayari kumuondoa ile hali mpaka akubali kurudiana na yeye. Je, wewe unahisi labda anapaswa kurudiana naye?
Hapana, hawezi kupaswa kurudiana naye kwa sababu kuna wataalamu zaidi ya kwa Jafari.
Kama akija, ili mradi uweze kumshauri ama kumsindikiza kumtafutia mtaalamu, upo tayari? Miongoni mwa changamoto ambazo amesema yeye anapitia ni pamoja na kudharaulika, kucheka, ama watu wengi wamekuwa wakimbeza kwenye jamii yake ambayo anaishi. Na tukizungumzia jamii, na wewe unahusika ukiwa kama jirani. Sasa kwa nini anapitia hii hali? Au hii hali huenda akaondoka nayo vipi?
Hapo muhimu ni kuvumilia, avumilie shida anazopitia. Ipo siku Mungu atakuja kumjalia, yataisha. Yataisha.
Na kumekuwa na matukio mengi yametokea hivi karibuni ya kuhusishwa binadamu kugeuzwa wanyama. Wapo watu ambao walikuwa wanabadilishwa kugeuzwa kuwa ng'ombe. Tuliweza kumuona mtu alibadilishwa kuwa mbuzi, na yule alikuwa ng'ombe aligeuzwa kwa miguu, ina maana kwamba alikuwa na kwato, alikuwa na mkia, na mwingine alikuwa analia kama ng'ombe. Na leo tunapata tukio lingine ambalo mwanamke amebadilishwa jinsia kutoka kiume kuja ya kike. Asilimia kubwa tunaona kwamba wahanga wa haya matatizo ni wanawake. Sasa kwa nini wanawake? Kwa nini pekee wanawake? Ama kwa nini asilimia kubwa imekuwa ni wanawake?
Mimi hapa naona ni wivu wa mapenzi. Afu wanawake wengi tunakuwa hatujiamini katika ndoa zetu. Kwa hiyo hapo ukiangalia aliyebadilishwa nini kuwa ng'ombe ni wivu wa mapenzi. Huyu aliyebadilishwa kuwa kondoo sijui wivu wa mapenzi. Isitoshe huyu wa nini, yani ni kuchepuka chepuka kwa wanawake. Kwa mfano huyu aliyebadilishwa jinsia ya kike kwenda ya kiume kuja kwenye kike, I mean huyu mdada ambaye tunamzungumzia sasa hivi, yeye mwenyewe vile vile kaona hapati kitu husika kutoka kwa mume wake kwenda kwa mtu mwingine. Yaani ni uchepukaji tu. Tukiacha kuchepuka chepuka hawezi kutukuta mambo kama hayo tena. Tujicontrol kwenye kuchepuka tu basi, tuwe waaminifu.
Neno lako ni lipi? Una kauli gani ama una ujumbe gani kwa wanawake ambao wenyewe inaonekana kwamba ndio wahanga wakubwa wa haya matatizo?
Kikubwa ni uaminifu. Tukiwa waaminifu katika ndoa zetu, ama kitu ambacho kinaweza kutokea kibaya tena. Tuzilinde ndoa zetu. Tuvumilie kila kitu katika ndoa zetu basi. Na sio ndoa tu, hata kama una boyfriend ambaye mnaaminiana inabidi mvumiliane. Mtakaa sawa.
Naam, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, ilikuwa ni mahojiano ya moja wa majirani wa mwanamke ambaye amebadilishwa jinsia kutoka kwenye jinsia ya kike kwenda kwenye jinsia ya kiume. Kama tulivyoweza kuambia kwamba baada ya kuongea na mhusika ama muhanga wa tatizo, tutajaribu kuja kuzungumza na jirani, tumeongea na jirani, baadaye tunaweza kutafuta nafasi ya kuja kuzungumza na Jafari aweze kuongea lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya cha kumbadilisha mke wake ama aliyekuwa mke wake kutoka kwenye jinsia ya kike ambayo alikuwa nayo mwanzoni na kwenda kwenye jinsia ya kiume. Baada ya kuongea na Jafari, tutajaribu kuzungumza na mganga ambaye ndiye aliyehusika katika kushiriki na Jafari pamoja na ndugu Jafari kumfanya mwanamke huyu kama walivyomfanya. Nikusihi na nikukumbushe tu kwa mfululizo wa simulizi hii kwamba nani anafuata, endelea kubaki tu kwenye YouTube channel yetu. Vipi unaweza kubaki kwenye YouTube channel yetu? Baki kwenye channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, alafu baada ya kubonyeza hivyo kuna alama kengele itatokea, fanya kama unabonyeza na hiyo alama kengele, na kushafanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu mara tu tunapozipost.